Shout out to you, umekuwa ni moja kati ya watu ambao unaipeperusha vizuri bendera yetu kuelekea kimataifa. Swali langu kubwa ambalo nililokuwa nataka kuuliza, kuna zaidi ya mwezi mmoja mpaka sasa hivi kwenye page yako ya Instagram nimeona imetoka ile Rockstar 4000. Sasa nilikuwa sijaelewa vizuri kwamba Alikiba sasa hivi hayuko Rockstar 4000 ama ni aje. Lakini pia vile vile nilikuwa nataka kuuliza swali jingine hapo hapo kwamba nitakukumbusha.
Nikisahau utanikumbusha.
Of course, swali jingine ni kwamba wewe ni partner wa kinywaji cha energy drink ambapo ni Mofaya, sio eh? Lakini pia Seven Mosha ambaye pia ni manager wako, nimeona pale pia naye ameandika kwenye bio yake kwamba ni partner wa pia Mofaya. Sasa I wanna know kwamba Seven Mosha ndo alikuwa mmoja kati ya watu walio kuencourage wewe kuingia kwenye lile deal la Mofaya ama ilikuwa vipi? Na pia swali langu la tatu ni kwamba
Moja.
anyways, hayo yanatosha.
Aya, nikumbushe la kwanza.
La kwanza ni kwamba uko Rockstar 4000 ama umetoka?
Aya. Sikizani kidogo. Niko mimi ni CEO wa Rockstar 4000. Mimi ni CEO wa Kings Music. Sawa eh? Before ilikuwa hivyo, si ndio? Alafu nikatoka. Ni mabadiliko ya kazi ambayo yamejitokeza kutokana na majukumu ya sasa hivi. Nilitoa pale kwa sababu hai make sense, hakunaga CEO wawili katika kampuni. Umeelewa? Lazima kuna kidogo kuna utofauti. Kwa nimetoa hivyo, lakini inaweza ikawa 7, naweza nikamwacha 7 awe CEO, sawa? Mimi nitakuwa kama msanii wa Rockstar na Kings Music na CEO wa Kings Music, sawa?
Okay.
Hawa ndio wasanii wa Kings Music, mimi nitabaki kama kuwa Rockstar, msanii wa Rockstar wa Rockstar, msanii wa Rockstar. Umeelewana? Lakini CEO hakuna kwenye nani, kwenye kampuni ambao kunakuwa na CEO wawili. That's why niliamua kutoa watu, lakini watu wamefikiria kwamba nimeachana na Rockstar.
Rockstar.
Kitu kingine umezungumzia kuhusu business ya partners na ni partner.
Mofaya.
Nimejiingiza katika business muda mrefu. Sasa hivi ni mwaka wa 4 unaenda. Kuna vitu ambavyo lazima ufahamu vizuri katika business na sio tu kukurupuka ukaingia. Yani ni kama nilikuwa shule ya kujifunza jinsi ya kufanya business na nini, na kudili na mipango mingi, na kila business ina rules zake, umeelewa? Kwa Seven nimefanya na kuwa naye kama partner sasa hivi wa business ya Mofaya, lakini kuna vitu ambavyo viko nyuma ya pazia, sio vizuri nikivisema sasa hivi, lakini soon enough, yani hivi karibuni, dakika chache tu, yani wanasemaga dakika sifuri tu, dakika sifuri tu utaona kitu gani kilichotuweka sisi kimya kuhusu Mofaya na kuintroduce brand ambayo itakuja kwa manufaa ya Watanzania wote, umeelewa? Lakini Seven sijagombana naye, sijafanya nini, ni partner mwenzangu kama mimi nilivyokuwa partner wa Mofaya.
Sawa, tungeomba maswali mawili ya mwisho.